Kila mtu ambaye amezungumza hapa amegusia shida ya maji ambayo tunayo Nairobi. Nairobi tuko na shida kubwa sana ya maji. Your Excellency, since 1997 there has been no new source of water to Nairobi. And that has been our problem. We have only four sources of water. Tuko na Kikuyu Springs, ile ilianzishwa 1907, it gives us 1% of our water. Then we have Ruiru Dam that gives us, it was in 1936, inatupatia 4% of our water. And then Sasumua in Njabini inatupatia 11%, then Ndakaini. So kila siku watu wa Nairobi wanatumia 800, or rather wanahitaji 850 million liters a day. But the amount of water we have in Nairobi is only 525.6 million liters a day. So the first issue is the quantity. We have a shortfall. Fortunately, Your Excellency, hii program umesema ya Northern Collector kwanza, that alone by end of next year inatuongezea 140 million liters a day. And that is why the lady was saying what I had said on radio. Unajua 80% of Nairobians hawajai oga na maji kutoka juu, shower. Tunaoganga bottom up. Hii ya ndoo na mitungi, hiyo bottom up ndio tunaoga Nairobi. But I want to assure the people of Nairobi, once we deal with the quantity issue by end of next year, vile najua mtanichagua governor, si ni kweli? Because hiyo Northern Collector 1, we are at 90% completion. Then Northern Collector 2 will take us to 85% of the capacity. Nairobi, kila nyumba, kila household itaweza kupata mfereji ili turudishe dignity. Mambo ya mitungi mingi tuache. Mambo ya kuenda kwa center kina mama wanapigana usiku na mitungi tuache. And I think that also answers the question of the manufacturers. So hiyo mambo tutafanya pamoja. I know there are leaders we have here who can give us some other responses tukienda kumaliza. Asanteni kwa kukaa na kuwa patient. You have sat for a long time, but it is worth it. Kila kitu mmesema, hawa wataalamu wetu wameandika. They have listed all the issues that you have raised. Mkiona ile manifesto ambayo president atazindua, mtaona maneno yetu. Na mkiona manifesto ambayo mimi na Muchiri na timu yetu ya Nairobi itazindua, na tunawakaribisha hivi karibuni kulaunch manifesto ya Nairobi, haya maneno yote yatakuwa ndani.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.